Pole. Nyamaza basi. Pole Neema, itapita. Mungu huyo. Neema, Neema shoga yangu, pole.
Kitu gani kinaendelea?
Hali kama unavyoiona, kuuliza majirani, wanasema
Shikamoo mchungaji. Naona unahusika hapa.
Huyu mama ni muumini wangu pale kanisani. Maskini, nimepoteza mtu muhimu sana. Alikuwa anaimba sana mapambio mama huyu. Jana jioni nimetoka kuongea naye kwenye simu. Taarifa hizi zimenisikitisha sana ya.
Mchungaji, unaweza ukanipisha kidogo niendelee na uchunguzi wangu?
Afande, nikuombe, mimi siwezi kukuzuia kufanya kazi yako, lakini nimuombe huyu binti, huyu binti ni yatima. Nimuombe huyu niondoke naye.
Hapana mchungaji, huyu binti ndio shahidi namba 1. Kwa hiyo natakiwa niende naye kituoni kwa ajili ya uchunguzi.
Sawa afande, mimi sijakukatalia kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Huyu binti ni yatima, acha mimi niende naye, na utapomhitaji wakati wowote, mimi na uwezo hata kumleta kituoni au utapokuja nyumbani kufanya naye mahojiano, sina shida, haina tatizo kabisa.
Neema pole. Nyamaza basi.
Mchungaji, unaweza ukaondoka naye, ila nikihitaji kufanya naye mahojiano nitakuja kwako.
Nashukuru sana. Mungu, nashukuru sana. Neema, Neema, usilie. Neema, hebu simama. Simama. Simama.
Neema shoga yangu, pole. Pole Neema.
Usilie basi, nyamaza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nenda kajiandae tuondoke. Sawa? Twende. Neema, jamani. Umesikia? Usilie. Sawa. Nipo. Mama mchungaji. Amina. Kwa kweli Neema amepata shida kubwa.
Neema, kuna nini bibi? Mbona unalia sana?
Hebu mpokee kwanza begi lake, mpokee begi, mpokee begi. Hebu kaa, njoo karibu.
Kae.
Kaa hapa Neema. Jaribu kwa uvumilivu. Sawa?
Kuna nini mama? Mbona sielewi?
Usiwe na wasiwasi, utakuwa hisia. Neema, kazi ya Mungu haina makosa. Naomba kuwa mvumilivu. Umesikia?
Usielewi. Baba mchungaji, kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi?
Amefiwa na shangazi yake. Na yule mama anaimbaga mapambio kanisani.
Mimi namjua.
Amefariki yule.
Yesu wangu, yule mama amefariki.
Amefariki.
Ah, Neema pole sana.
Neema, kama nilivyokuambia, hebu jaribu kuwa mvumilivu.
Pole sana Neema. Usilie.
Kazi ya Mungu haina makosa. Hebu jaribu kuwa mvumilivu, binti yangu.
Pole. Asante. Pole. Usilie sana. Sawa? Unajua ukilia sana unakufuru Mungu, eh? Sawa mama? Jikaze, sawa?
Mama mchungaji, hebu mfanyie utaratibu huyu akapumzike. Saa hizi ni saa 9:30 inakimbilia saa 10 kasoro. Ni usiku mwingi sana. Mwacha akapumzike.
Sawa. Basi usilie mama, sawa? Twende ukapumzike. Twende, jikaze. Karibu.
Jisikie uko nyumbani sawa? Neema, usilie. Sawa mama. Si nishakwambia ukilia sana unakufuru Mungu. Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Sasa inabidi tuombe kidogo, sawa mama? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Samahani mchungaji, naomba kwanza mniache mwenyewe, maana siko sawa.
Sawa. Kama utahitaji kitu chochote, usisite kutugongea. Chumba chetu ni kile cha mwisho pale. Sawa. Bafuni nahisi nishakuelekeza. Sawa, uwe na usiku mwema.
Machozi ya uongo, kinyago usoni, mbele ya mchungaji nalia kwa uchungu, naonekana yatima, mtoto wa Mungu. Taa nyekundu na bluu za polisi zinamulika, moyo wangu ni baridi, hamna kinachonishtua. Nikifunga mlango chumbani, pumzi natulia. Futa ujumbe kwa simu, mchezo unashika. MachoziYaMamba, navaa kinyago cha huruma, limwona na malaika, kumbe
Kama nilivyowaambia tiketi utazipata. Tiketi nishazipata, ziko nyumbani. Kwa hapa, jiandaeni Jumamosi tuna mtoko. Mpo?
Wewe tena. Ama nakuona. Wewe vipi tena? Mbona umepoza hivi?
Kwa hiyo nyie ndio mpo serious kabisa weekend mnataka kwenda club?
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kuhusu tiketi ulikuwa uelewi au?
Ah. Tatizo mimi wazazi wangu wakali sana, mimi sijui kama wataniruhusu.
Yaani wewe Aisha hata usijali. Shangazi zangu kama unavyomjua vile, mimi najua jinsi gani nambana, lazima tu nitoke. Tuko pamoja, yani hata usijali.
Wewe tena nakuaminia.
Kwa hiyo ndio mnataka kuniacha mwende wenyewe?
Twende.
Wewe vipi?
Anijua
Tuondoke, tuondokeni bwana. Wewe nawe umepoa poa sana.
ndani ya moyo wangu hakuna huruma kabisa.
Huyu Juma bana.
Kinyago,
We Neema.
kinyago, kinyago
Mpaka sasa bado umelala. Na unajua leo ni kanisani. Akajiandae twende kanisani. Sio inuka twende kanisani. Ufanye haraka.
Sawa.
Bwana unayesoma mioyo ya wanadamu, nisitiri wakati wa majaribu. Katika dunia hii ya msitu na giza nene, wengi huvaa kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Nilipotaka kusaidia, nilikuta maumivu.
We Neema. Neema.
Amani yangu imetishiwa na usaliti wa karibu.
Jika wewe. Hii simu ndo nakuachia jeuri. Eh? Toka saa hizo nakuita unisikie.
Nisitiri Bwana kwenye upepo wa ulaghai,
Naomba uniambie hela imetoka wapi?
nipe macho ya rohoni, nitambue ukweli.
Hii hela kwenye kitambaa chako imetoka wapi? Uko wapi?
Wimbi la maumivu lisinisukume
Uko wapi? Una mdomo wa kujibu leo eh?
Rafiki yangu.
Rafiki yako gani wewe anayekupa wewe hela?
Nifundishe
Unafanya kazi kwao? Kumbe Neema mwanangu, mbona unabadilika hivi? Eh? Unazidi kunikumbusha machungu ya marehemu kakaangu.
Nimeshangaa
Neema mwanangu, babako alipokuwa anaumwa aliniita na akanikabidhi wewe mikononi mwangu.
Nikamwahidi nitakulea kwa mapenzi yote na nitakulea kwa kumtumikia Mungu na kumjua Mungu. Na nilikukataza masuala ya marafiki. Sasa leo unaniambia hela umepewa na marafiki zako. Neema, hii tabia iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki kusikia kitu kingine chochote. Umenielewa? Basi mama, tusali. Fumba macho tuombe. Baba, namkabidhi mikononi mwako mtoto wako, ukamguse na kumlinda na kumwepusha na chochote kibaya kilichopo mbele yake, ukamfungue, umuondoshee mapepo yote machafu yaliyoko ndani ya mwili wake, ukamuongoze na kila jambo jema. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Shangazi, simu yangu.
Nisitiri Bwana. Oh, nisitiri Bwana. Nimefikaje hapa boda boda Kigamboni? Nilimwona kituo cha boda boda mtoto wa shule
Kwa ndo nimefika nyumbani pale.
Una kiasi hichi.
akaniambia nanyanyaswa, nisaidie nitoke pale.
Tulia hapa tulia tulia, au vipi? Shida nini kwani kuna nini?
Ujumbe ukaja usiku,
Kuna mambo tu yametokea huko nyumbani mimi na shangazi yangu.
Mambo gani ambayo yametokea na shangazi yako mchumba?
Alafu najua natamani siku moja unioe tuishi wote.
Ah, hilo tu mami. Ndoa shaka. Hilo hata mimi mwenyewe tamanio langu nakupenda sana. Na sio tu kufika kwenu. Mimi nataka nikija nitoe posa moja kwa moja.
Kweli
Amen, mimi nakupenda mama. Au mimi unipende?
nakupenda.
Kweli. Sasa je. Kwa hiyo swala hilo hapo ndoa shaka.
Ila unadhani itakuwa rahisi? Mimi shangazi yangu mkorofi yule, alafu zingatia mimi mwanafunzi, sijui kama ataruhusu.
Hilo mama, ondoa shaka. Kuhusu wewe kuwa mwanafunzi usiwaze. Na kuhusu masuala ya shangazi, mimi na wewe tukikubaliana tu kama kweli tunapendana, hayo mambo mengine yanazungumzika. Alafu mimi sitaki wewe nikuchezee, nataka nikuoe moja kwa moja.
wa shule
Kwa hiyo naweza nikakusubiri mpaka ukamaliza shule.
akaniambia nanyanyaswa, nisaidie
Au hutaki?
Sawa.
nitoke pale.
Ah, sasa sikiliza.
Ujumbe ukaja usiku, vunja kufuli tuondoke. Nikaingia kwa mapenzi, nikakuta damu imetapaka. Sasa mimi ni bi mtoro, nakimbia uswahilini. Nilidhani ni mapenzi, kumbe mtego wa mauti. Pikipiki nimeacha, vifundo vina damu. Niko gizani Kigamboni, jina langu liko kwenye redio. Njaa inaniuma, nanunua mkate kwa hofu. Redio inasema muuaji anatafutwa. Sina shilingi 500,000.
Oh, afande, karibu.
Asante. Shikamoo mchungaji.
Marhaba.
Bila shaka Neema nimemkuta.
Neema yupo. Yupo Neema.
Nilikuwa nahitaji kufanya mahojiano na yeye. Sijui unaweza kuniruhusu niingie?
Mimi nikuombe afande. Neema umpe japo siku mbili tatu. Alafu mimi mwenyewe nitamleta pale kituoni ili uoje naye vizuri. Sawa?
Hapana mchungaji. Jinsi tunavyozidi kupeleka siku mbele na mtuhumiwa anafika mbali. Na sheria za hizi kazi zetu inatakiwa mtuhumiwa akamatwe mapema. Na ili kuendelea na kazi yangu inatakiwa nifanye mahojiano na Neema.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Karibu. Neema. Neema.
Ongea bana.
Sawa. Binti, ondoa hofu kabisa. Kuna maswali machache tu nataka nikuulize. Unaweza kuniambia kitu chochote unachokumbuka?
Nilikuwa tu ndani nikusikia purukushani nilivyotoka nikuta shangazi yangu amelala pale chini.
Unalia nini? Acha kulia.
Kwani ulimuona mtu yoyote?
Hapana, sikumuona.
Wakati wa purukushani, shangazi yako akakuita?
Mimi nilisikia tu purukushani nikakuta tu amelala pale chini.
Kuna kitu chochote kiliibwa ndani mwenu?
Hapana.
Labda aliyehusika unamfahamu?
Hapana.
Baba mchungaji, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kitakachotokea nitawajulisha.
Sawa, na sisi tunashukuru tuko pamoja.
Naomba mimi baba.
Mada. Mbona hiki kama simu sana sio kuulizia kitu kiasi.
Inaonekana hivyo. Lakini yule binti nilivyomwangalia kama kuna kitu ananificha.
Mada. Hivi kwa namna ambavyo anaonekana yule binti, anaweza akawa shiriki katika tukio kubwa kama hili? Kwanza binti yeye anaonekana bado mdogo kabisa.
Vipi? Umeshampata mmiliki wa pikipiki ile?
Yule bosi wa pikipiki nimeshampata na nilizungumza naye. Kwa hiyo kesho atakuwa hapa kwa ajili ya kuripoti.
Afadhali tutapata mwanga kwenye hapa kesi.
Aisha, hivi unajua mimi mwenzio siku hizi nina wasiwasi sana.
Sana sasa nini?
Nawaza kama siku wazazi wangu wakija kujua kuwa ile siku nilienda klabu, sijui watanifanya nini kwa kweli.
Zaina, nisikilize. Tuachane na mambo yaliyopita, tuendelee na mambo mengine.
Lakini
Lakini nini? Hivi unafikiri hata mimi wazazi wangu wakisikia wataichukuliaje? Eh? Chunga mdomo wako Zaina. Tuondoke.
Asante kwa ushirikiano wako na hivi vitu ulivyonipa vitanipa mwanga kwenye hapa kesi. Asante, kushukuru sana.
Hata mimi mheshimiwa nakushukuru kwa ushirikiano wenu. Lakini kiukweli kabisa nashindwa kutambua kwamba Juma amekumbwa na kitu gani. Alikuwa ni kijana mzuri kabisa, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza. Alishawahi kuchukua chombo mara ya kwanza akamaliza vizuri, hii ni tipu ya pili. Sasa nashindwa kuelewa hapa katikati hapa kwamba amekumbana na nini mpaka kuja kufanya janga kubwa kama hili. Lakini yote kwa yote nasema kwamba mheshimiwa, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Sawa, ila pale tutakapokuhitaji tena utoe ushirikiano.
Sawa sawa mheshimiwa, lakini nilikuwa naomba kuuliza jambo moja. Je, naweza nikaondoka na chombo changu?
Hapana, nitalazimika kubaki na pikipiki yako kwa ajili ya ushahidi zaidi. Ila nikuahidi kitu kimoja, nitakukabidhi mwenyewe pikipiki yako.
Nashukuru sana mheshimiwa na nakutakia kazi njema.
Sawa.
Ila huyu Juma huyu kuja kutuingiza kwenye mahatia mengine hapo.
Naomba uchukue hivi vitu, utafute warranty card uende kwenye kampuni ya simu ili tupate mawasiliano ya Juma na miamala yake.
Sawa afande. Hapana shaka, ngoja nishughulikie mara moja.
Sawa.
Neema, ifike hatua sasa fikiria kurudi shule. Naelewa ni muda mchache sana toka ulipompoteza shangazi yako, lakini toka ulipofika hapa hujajaribu hata kutoka ndani ya hiki chumba, kitu ambacho kinampa sana wasiwasi mchungaji, hadi ikapelekea kualika wazee wa kanisa. Hivyo leo jioni watakuja kukuona pamoja na kukuombea.
Ina maana utakuwa hapa jioni?
Ndiyo.
Lakini mama, naomba mnipe muda kidogo, mimi bado sijisikii vizuri.
Neema, ni muhimu sana kwa mchungaji wewe kwenda kuwaona wale wageni, itakuwa heshima kwake pia. Sio, umenielewa mwanangu? Sawa.
Pepo mchafu atoke. Toka pepo mchafu. Na ng'oa roho ya shetani. Na ng'oa roho chafu. Toka pepo. Toka, toka pepo. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu Baba Mwenyezi,
Pepo toka. Pepo toka. Ninaamini kwamba Baba hujawahi kutuacha sisi wanao. Naamini na kuabudu kwa jina la Bwana Yesu. Tuseme amina. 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 Amina.
Ishini na neema ya Bwana.
Amina. Amina.
Amen.
Tunashukuru baba mchungaji.
Na mimi nashukuru sana kwa kuja kwenu.
Tuko pamoja.
Nadhani kanisani tutakutana kanisani. Haya jamani, niwatakie safari njema.
Haya.
Amina baba, amina.
Mungu awatangulie.
Amina.
Tutaonana kesho kanisani.
Haya bana. Bwana mzidi na kukaa na kuomba sana. Unajua bana hichi kipindi kigumu.
Ni kweli.
Shetani ana majaribu sana.
Ni kweli, ni kweli. Basi sawa.
Sasa sisi tunaishi katika nguvu za kiroho. Kila saa tunasakama.
Sawa. Asante basi, nashukuru.
Haya, haya. Haya.
Ongea na kusikia.
Kwanza nashukuru sana baba mchungaji kwa upendo ulionionyesha wewe pamoja na mke wako mpendwa. Nashukuru sana. Lakini nahisi sitaweza tena kuendelea kukaa hapa.
Mbona unawaza mawazo ya kishetani eh? Na kwa nini umewaza hivyo? Sikiliza nikwambie Neema, nyumba ya Mungu hata mtu mwenye dhambi aweze akatupwa nje, sawa? Na kwa nini umefikiria hivyo?
Nahisi uwepo wangu hapa utaenda kumlemea mama mchungaji kiroho na ataanza kuniona kama mzigo.
Sikiliza, Mchungaji ana imani ya kiroho na hawezi hata siku moja akashawishika kirahisi na shetani. Sawa? Usiwaze kabisa hivyo vitu. Usiwaze tena vitu kama hivyo.
Samahani mchungaji kwa niliyoongea. Kama itakuwa sio sahihi, naomba uniombee. Na kama niliyoongea itakuwa sahihi, basi naomba unilinde.
Mimi siku zote nakuombea na Mungu atakulinda. Sawa?
Asante sana baba mchungaji.
Nenda kapumzike. Sawa,
Mama, hivi huyu Neema tutaendelea kuishi naye hapa hadi lini?
Jesus name. Unasemaje? Una matatizo gani? Eh? Bwana Yesu, nimesimama hapa kupinga pepo mchafu anaotaka kumwingia wewe mwanamke. Roho ya uchawi, roho ya mapepo, toka ndani yako. Tani anaotaka kukuingia. Na amuru kuanzia sasa, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu. Baba, ninakushukuru kwa neema kumpa maono haya. Naamini leo mambo yote yanaenda kuisha. Baba, naomba mpango mwanamke huyu, mtoe uchafu. Jesus. Baba, ninakushukuru kwa kuwa siku zote hujawahi kunipinga. Kila siku Baba nakuomba, kila siku unanibariki. Niingiapo nitokapo Baba, mwanamke huyu anaenda kukaa sawa. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba. Nasema Mungu, ninakushukuru kwa mara nyingine. Mke wangu, sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sawa.
Haleluya!
Naomba ubaki sawa.
Gizani hakuna siri mbele za Mungu.
Mimi wacha niwahi kanisa.
Haleluya! Hey! Haleluya! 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 Haleluya!
Shikamoo mama.
Binadamu anaweza kupanga njama zake, akajenga mitego na kuficha hatua zake.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Atalia machozi mbele ya macho ya watu, lakini yeye aliye juu anaona kila kitu. Ukweli utang'aa, mwangaza unakuja, Mtego, mtego wa mwovu utavunjika peke yake. Upendo wa kweli utashinda maovu, giza linakimbia, haki itasimama.
Mkuu, ripoti kutoka kitengo cha mawasiliano hii hapa.
Maisha yana mafunzo, msamaha na nguvu. Shetani akileta uongo.
Hivi dokta alisema kwamba mwathiriwa alikufa saa ngapi?
Ni majira kuanzia saa 5:05 kuelekea saa 6 katikati yake hapa. Kwa nini umeuliza hivyo?
Kwenye rekodi hapa inaonyesha kuna simu ya saa 9 iliyopigwa kuomba msaada na maelekezo ya kuvunja mlango.
Inawezekana vipi?
Naomba unitajie namba iliyotuma message.
Ile namba ni 0688.
Mama Zainabu.
Vipi mjumbe? Kwema?
Kwema ndugu yangu. Kuna wageni zako wamefika nyumbani wanahitaji kuja kukuona.
Karibuni.
Bila shaka wewe ndo mamake Zainabu.
Ndo mimi.
Zainabu nimemkuta?
Kwanza kuna nini?
Hapana mama, usiwe na shaka, ila nilikuwa na shida na Zainabu.
Babake hayupo, mimi kama mamake natamani nijue angalau.
Mama, nahitaji kwenda na Zainabu kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano kidogo.
Polisi tena? Zainabu! Zainabu! We Zainabu! Be! Njoo hapa. Huu ugeni wako. Unajua kwamba kuna tatizo gani?
Binti, nahitaji kuongozana na wewe kwenda kituo cha polisi.
Sawa afande, ila mimi ndo mama yake. Natamani nijue japo kidogo tu, babake hayupo.
Mama, nilivyosema, usiwe na shaka, nitamrudisha binti yako.
Je, nikihitaji kuja naweza nikaruhusiwa?
Bila shaka.
Basi naweza nikaja na mimi mwenyewe pia. Maana siwezi nikamwacha akaja mwenyewe peke yake.
Sawa, tunaweza tukaongozana wote. Pande, fanya kazi yako.
Mimi mwanangu, mimi nakuja. Nakuja.
Mama, mama taratibu. Nini tena jamani? Sasa kuna mtu wake ndani wapo watoto. Pole mtoto.
Zaina, ondoa hofu kabisa. Kuna maswali machache tu nataka nikuulize. Unamfahamu Juma?
Juma? Hapana, simfahamu huyo mtu mimi.
Mbona kwenye rekodi zako za simu inaonyesha huyo mtu ulikuwa unawasiliana naye sana?
Mimi? Hapana, mimi sijawahi kuwasiliana na huyo mtu, simjui kabisa.
Unayoongea ni ya kweli?
Ndiyo, mimi simjui huyo mtu.
Usijali hapa. Muda wenyewe mapema hiyo. Sasa sijui wewe nani ndo unaogopa hivi.
Asante. Kwa nini mnaondoka mnapita njia gani?
Nimekumbuka. Rafiki yangu Neema alikuwaga ananiazimaga simu yangu, na kuna kijana alikuwa anaongeaga naye, lakini hakuwahi kutuambiaga huyo kijana ni nani. Nahisi atakuwa ndo yeye.
Kwa nini asitumie simu yake?
Alisema kwamba shangazi yake alimpokonya.
Kwa nini?
Sijui, kwa sababu hakuwahi kuniambia ni kwa nini alimpokonya.
Kwa nini kipindi naingia hapo ulikuwa na hofu sana? Kuna kitu unanificha?
Hapana, kila kitu nimekwambia, ila nilizani kwamba mmenikamata kwa sababu tulienda klabu usiku,
Klabu?
Ndio.
Mlienda saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 1 usiku.
Na mlitoka saa ngapi?
Toka saa 7 usiku.
Mara ya mwisho Neema kutumia simu yako ni lini?
Sikumbuki.
Twende nikakukabidhishe kwa mama yako.
Sawa.
Fiti fundi, kuna tatizo?
Hapana. Hamna shida, ila nikushukuru kwa ushirikiano wako. Na kitu kingine, ongea na mwanao kuhusu kwenda klabu za usiku.
Klabu usiku?
Mnaweza kwenda.
Hapana, nashukuru.
Sawa.
Nashukuru sana.
Haya.
Tena baba, usimwambie baba ataniua yule.
Kama ulijua kwamba utauawa usingekuwa klabu.
Ngoja basi tuongee, tusipige hadi huko nyumbani. Tusipige hadi huko kwanza. Tuongee kwanza mama.
Ongea.
Ndio nimekosa. Nakwambia sasa hivi mimi nitakuwa mtoto mwema.
Twende ndani. Twende ndani.
Naomba lakini usimwambie baba.
Yaani babako ni lazima ajue.
Mama, ni vazi la wengi.
Anakosaje babako kujua?
Mama. Mama.
Wewe una shida gani?
Madam, hivyo sisi anatuchukuliaje sisi? Eh? Kwa nini atuzuie sisi kumweka kizuizini yule binti? Na badala yake atuamue kuelekeza nguvu nyingi sana katika kumtafuta Juma.
Nilijua atasema hivyo. Kwa sababu yeye anasali katika kanisa la mchungaji yule.
Kwa mapenzi na huruma, nikadhania
Madam, unaenda wapi sasa?
Weka juhudi zako kumtafuta Juma. Mimi nimechoka, naenda kutafuta kinywaji baridi.
Akanilisha tabasamu huku panga amelishika. Dunia ina mambo, wema wangu umeniponza. Sura kama maji meupe.
Sidhani kama Neema hana hatia kama anavyonifanyisha.
Nakubaliana na wewe.
Sasa kwa nini wasimkamate?
Ushahidi haupo wa kutosha. Zaidi ya kauli ya Zeina dhidi ya Neema. Wanahitaji ushahidi zaidi.
Okay. Je, naweza kusaidia kitu chochote?
Nenda kaambie ba mchungaji apeleke wasiwasi wake kuhusu Neema kutokuwa na hatia kwa OCS.
Hilo haliwezekani kabisa. Kwa namna nyingine ni kama Neema amemloga mchungaji. Maana hauwezi ukamwambia mchungaji kitu chochote kibaya kuhusu Neema na akakiamini. Labda ufikirie namna nyingine.
Kamwambie Neema kuna mtu amekamatwa sokoni na polisi anayehusika na mauaji ya shangazi yake.
Sasa kwa nini simwambie tu ni Juma?
Hapana, itamfanya ashtuke.
Sawa. Mhudumu.
Ukiangazia macho yangu unaona nini? Unadhani unanijua?
Abe mama.
Mtoto asiye na mawaidha, kazi
Naona unafuafua.
Kumbe usharudi.
yangu kutelemsha machozi ya msaada.
Nimerudi na kuna tetesi nimezisikia leo huko sokoni.
Tabasamu mwanana, giza halionekani.
Sina uhakika ni nani, lakini walikuwa wanasema kwamba polisi wamemkamata mtu ambaye anahusika na mauaji ya shangazi yako.
Mtu sura hii tayari ya malaika, moyo wa chuma na usiku kucha, asubuhi
Vipi, uko sawa?
Yuko ndani mara moja.
nalia huruma. Huwezi kujua mawazo yangu wala siri za moyoni. Sura ya malaika inaniponya duniani. Kila tone la machozi ni silaha niliyotengeneza. Macho ya wengi yanapofunikwa, mchezo wangu unaanza. Wao wanatafuta majibu, mimi naangalia mbali. Kwenye dunia hii dhaifu ndiye anayetawala. Kinyago kisidondoke, usiniangalie sana machoni.
Hello? Hello?
Kwani bibi uko wapi?
Wewe usitake kujua mimi nilipo. Na hebu niambie kitu gani kinaendelea Neema?
Hamna kitu kinaendelea baby. Kwani uko wapi?
Lakini haya yote mimi ninayoyapitia yamesababishwa na wewe. Wewe kumbuka ndio umenitumia meseji, mimi nimekuja pale na ukaona haitoshi tena. Umenipigia kelele za mwizi. Sauti yako mimi naijua Neema, nimekusikia wewe.
Naomba tuonane ili tuweze kuzungumza vizuri.
Hapana, mimi kukwambia nilipo siwezi nikakwambia. Wewe sema tu shida yako na nini kinaendelea Neema, mbona sielewi?
Wewe niambie uko wapi, mimi nitakueleza kila kitu.
Okay, poa, mimi sina muda.
Naomba tuonane ile simu yetu ya kila siku.
Neema. Nini mbona mimi sielewi? Eh? Sielewi Neema, sielewi. Maisha yangu yameanza kuwa mtihani baada ya meseji yako Neema. Kumbuka ndio umenitumia meseji umeniomba mimi msaada, si ndio? Eh? Nimewasha pikipiki yangu na kuja kwenu. Naingia ndani na mkuta shangazi yako amefariki. Afu isitoshe mwanamke ulivyokuwa mbaya. Umenilia kunipigia mimi kelele za wizi. Neema kweli? Neema. Neema. Neema.
Mwizi jamani, mwizi! Mwizi! Mwizi jamani, mwizi!
Mimi nilipanic tu nikawa naogopa.
Ulipaniki nini Neema? Neema umepaniki nini? Mambo ya hatari kuniita mimi mwizi. Hivi unajua ile kelele ina maana gani? Unaelewa? Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi kukimbia hivi kama mtoto nishachoka. Sawa? Natoka zangu hapa, nenda mpaka kituo cha polisi, nenda kuwaeleza kila kitu. Kwamba mimi nimeingia ndani mule nimekuta shangazi yako ameshafariki na wewe ndio umemuua shangazi yako. Mimi sihusiki na chochote kwenye hiyo kesi yako. Sawa?
Hivi nadhani ukienda kwa polisi watakuamini wewe? Wewe dereva bodaboda au mimi mwanafunzi? Watakuamini nani? Mimi nitaenda pale nitawaeleza hivi. Ulikuja pale nyumbani kwa lengo la kutaka kunibaka baada ya kukataa kwa shangazi yangu.
Fuck. Neema. Ni rafiki yangu aliniambia wewe matatizo. Aliniambia kila kitu kwamba wewe matatizo. Sasa mimi tu ujana wangu ndio umenipeleka resi. Ila wewe matatizo na naamini.
Baby, pole. Pole, tulia. Nisikilize. Sawa. Mbona umekunja sura hivyo? Nisikilize. Mimi ndo rafiki yako ninayebaki kwa sasa. Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi. Pale nyumbani kuna hela zinalitoka kila Jumapili. Kwa hiyo nitaziba zile hela, nitazilipa ili mtoto wake. Sawa.
Na uhakika na unachokisema? Sawa. Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi sina muda wa kupoteza, sawa? Haya maisha ya kukimbia nimeshachoka. Naomba kufanya luchapo. Sawa mama.
Sawa.
Afadhali umefika kwa wakati. Jana usiku Neema alitoroka, ila sijui alienda wapi. Vipi, wakati mwingine akitoka naweza kumfuatilia?
Hapana, ni hatari kwako, na hayo ni mambo ya polisi.
Mbona hapo mimi sioni kama kuna hatari yoyote, kwa sababu huwa naonaga kwenye TV unakuta mtu anamfuatilia mtu anavaa hijabu baibui. Kwa hiyo na mimi nikanunua baibui na hijabu nikavaa nikamfuatilia Neema bila yeye kujua kama namfuatilia.
Mama mchungaji ndani ya baibui. Ila wazo lako sio mbaya, ila mambo ya kijasusi waachie polisi washughulikie.
Sawa. Basi mimi nitakuwa namfuatilia Neema. Endapo atatoka tena nitakupigia simu.
Sawa, ngoja mimi niende nikaendelee na majukumu.
Sawa.
Kwenye kesi ya mauaji ya shangazi yake na Neema, nilikuwa nashirikiana na mama mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uwe mmoja wa kunisaidia kwenye hapa kesi na kutafuta ukweli.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Hivi kwa ukubwa wa kitengo chetu sisi jinsi kilivyo, inawezekana vipi tukadili na jambo dogo kama hili eh? Na inawezekanaje sisi tukaanza kumfuatilia Neema ikiwa tunafahamu kabisa kwamba ni binti ambaye hahusiki na mauaji ya shangazi yake? Huoni kama tunaweza tukajitafutia hatari? Kwa nini tusielekeze nguvu zetu kama namna ambavyo kiongozi ametuelekeza tufanye?
Hapana, ondoa shaka. Kwa jambo lolote lile litakalo kutokea, mimi nitaongea na OCS na kumwambia nilikulazimisha kazi ile.
Sawa, wacha nyeshe tuone karibu.
Usoni. Mbele ya mchungaji nalia kwa uchungu, naonekana yatima, mtoto wa Mungu. Taa nyekundu na bluu za polisi zinamulika, moyo wangu ni baridi, hamna kinachonishtua. Nikifunga mlango chumbani, pumzi natulia. Futa ujumbe kwa simu, mchezo unashika. Machozi ya Mamba, navaa kinyago cha huruma. Mlimwona na malaika, kumbe mwindaji wa usiku. Dar es Salaam inalia, mimi natabasamu kimya. Machozi ya Mamba, kinyago changu kinawadanganya. Aisha aliniazima simu, mtego kategeka. Shangazi alikuwa mkali, adabu yake imefika.
Neema ametoroka tena ametoroka na kisu.
Mke wa mchungaji ananitazama kwa shaka, nalainisha mabega, machozi yanaanza kumwagika. Hamnijui naniona msichana wa shule, ila ni ya moyo wangu hakuna huruma kabisa. Kiago, kiago, kinyago kimeshikilia. Shangazi alikuwa mkali. Anyway.
Halo mkuu. Nimeona ameingia hapa kati. Nafikiri ndio sehemu ya maficho ambapo mzee atakuwa amejificha.
Sawa, usimsogelee na kisu. Afu pia hauna silaha.
Na uhakika hela ipo. Na uhakika pesa ipo.
Neema, nini hichi? Nini? Neema, huu ndio upumbavu ulikuwa unaniandalia muda wote au vipi? Ni vitu vyangu vyote nilikuwa nakuletea wewe, unakuja kuniandalia matukio kama haya.
Tulia. Nataka kusumbua jeshi.
Ushahidi tayari ninao. Unataka kujitetea?
Juma alinitisha akasema kuwa ataniua mimi pamoja na familia ya mchungaji kama alivyomuua shangazi nisipopeleka zile pesa.
Kuhusu kisu?
Kwa ajili ya ulinzi tu, kwa sababu Juma ananinyanyasa sana.
Kwa nini hukuongea hayo yote mwanzo?
Kwa sababu mimi na Juma tuna mahusiano, namuogopa.
Acha uongo. Ulizani ukifuta SMS zitapotea? Hazipotei. Na sisi sote tunajua ulikuwa unamuomba Zaina simu kuwasiliana na Juma. Na Juma tayari amekiri kila kitu na kuweka ukweli bayana.
Haya, wapi saizi?
Natoka tu mara moja shangazi.
Unaenda wapi?
Hapo tu kuna sherehe.
Hapo tu wapi? Hapo tu wapi?
Kuna sherehe ya rafiki yangu naenda, alafu sichelewe kurudi.
Uliniaga? Uliniaga hiyo sherehe ya rafiki yako? Na nguo hizi ulizovaa. Haya, naomba ingia ndani ukalale.
Shangazi, mimi naenda bana, nitawahi kurudi.
Ingia ndani ukalale. Ingia ndani. Hebu ingia ndani ukalale.
Shangazi. Shangazi bana niache.
Ingia ndani.
Shangazi nitawahi kurudi. Shangazi. Hata hivyo shangazi alikuwa ni mkali sana. Ndio maana nilimuua.